Wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wamesisitizwa kutoa mashirikiano kwa watendaji watakaopita kuweka anwani ya makazi na postcard ili kutimiza azma ya serikali kujua idadi ya nyumba zilizomo mkoani humo ya kupanga vyema maendeleo endelevu. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid ameyasema hayo katika uzinduzi wa uwekaji wa anwani ya makazi na postcard huko Jumbi katika bango la mkoa, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kudhibiti vitendo vya kihalifu pamoja na majanga mbalimbali ikiwemo ya moto. Akizitaja faida nyingine ni upatikanaji wa bidhaa kwa njia ya mtandao, hali inayopelekea kufungua fursa nyingi ikiwemo za sekta ya biashara, huku akiwataka wananchi hao kuunga mkono juhudi hizo kwa kuzitunza anwani na postikadi zinazowekwa katika maeneo yao, kutokana na serikali imetumia gharama katika kufanikisha swala hilo.
Sisi wanamkoa wa Kusini Unguja tumeanza kuainisha anwani za makazi katika maeneo yetu ili kujua kwamba wewe wananchi unaishi wapi, unakaa nyumba gani, unakaa barabara gani. Hii ni suala la kimtandao, sio ile zamani kwamba ukifika umueleze mwenzako kwamba mie njoo kwenye mbuyu fulani, kitu fulani, njoo kwenye nani, utamkuta mzee fulani. Hamna. Sasa hivi ni suala zima la mtandao. Mtu akiwepo nje ya nchi, ikiwa anakuhitaji wapi upo, itakuwa ni rahisi sana kukuona wapi upo. Umuhimu gani tunaupata katika suala hili? Kwanza ni suala zima la kujulikana wapi upo kimtandao, na vile vile suala zima la usalama katika maeneo yetu. Pale ambapo pametokea tatizo lolote katika nyumba yako, unalazimika kumwambia tu kama niko mtaa fulani, nyumba fulani. Hii inatosha kuona kwamba namba niliyopo na mtaa fulani, kujua wapi aweze kuokoa, wapi upo mwenzangu. Na suala la usalama, pale ambapo nyumba yako imepata matatizo au mwenyewe unapata matatizo, unawajulisha tu, mfano zima moto, unajulisha kwa wepesi kwamba tuko katika eneo fulani, namba fulani. Inakuwa na wao tayari wamekuwa wameshaunganishwa katika suala la mtandao, inakuwa ni rahisi kupatikana kiurahisi kabisa na kutatua lile tatizo ambalo lipo kimsingi. Sasa nini nawaambia wananchi? Wananchi nawaambia kwamba tushirikiane kuhakikisha hili zoezi, kwa sababu ni la kitaifa, linafanikiwa kikamilifu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kusini Rashid Makame Shamsi na mkuu wa wilaya ya Kati Marina Joel Thomas wamesema kwa upande wao watahakikisha wanasimamia zoezi hilo ili liweze kukamilika kwa wakati uliopangwa.
Kuelimisha wananchi ambalo ndio kubwa zaidi, na mkuu wa mkoa hapa katumia nafasi kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo mlinzi wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo tutajaribu kuelimisha wananchi katika shehia zetu zote ili kuweza kuona kuna umuhimu wa wao kuwa walinzi wa miundombinu hii ambayo itakuwa inatunza zile alama.
Wananchi kwanza watoe mashirikiano kwa watendaji wetu ambao watapita katika maeneo, lakini pia wahakikishe hii miundombinu ambayo inawekwa kwa ajili ya alama za anwani za makazi inatunzwa vizuri, kwa sababu serikali ina nia njema kwa watumishi wake, na lengo hasa za kuweka hizi alama ni kurahisisha mambo mengi, swala zima la mawasiliano, swala zima la kibiashara, swala zima la kuweka miundombinu katika nchi yetu. Kwa hiyo kubwa ni mashirikiano na kufanikisha swala hili.
Na wananchi waliofika katika zoezi hilo wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo ya serikali, ambapo wameahidi kuunga mkono kwa kuzitunza anwani hizo ili lengo la serikali liweze kufikiwa.
Na kuhusiana na swala zima la uwekaji wa anwani ya makazi katika mkoa wetu wa Kusini, nachukulia ni moja katika ustawi wa ukuaji na upunguzaji wa mambo mbalimbali au changamoto mbalimbali katika mkoa wetu.
Namshauri tu kwamba serikali imefanya jambo la maana. Tunasema sie hilo halijakuwa jambo baya. Sie tuna.